Sikiliza ukweli, kuna matumaini ya watu wa Mungu, ijapokuwa dunia hii kuna vita, maafa, matetesi, ukimbizi, mateso, magonjwa, lakini hayo yote yataisha tu. Ni hapa kuna matumaini ya watu wa Mungu. Ndiyo maana katika kitabu cha Tito sura yake ni 2 mstari wake wa 13 tutasoma pale kunasema, ukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote ya kujisafishia watu wenye wake miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Kuna matumaini ya watu wa Mungu. Sikiliza ukweli. Mungu ametutumia Mwokozi wetu Yesu Kristo kusudi amwange damu yake juu yetu. Alifanya maajabu ulimwenguni huu, ijapokuwa watu hawakumwamini, lakini neno lake tunakaa na neno lake mikononi mwetu, nyumbani kwetu, kwenye makanisa zetu. Inabidi tuweze kulijali sana na kulitazamia sana na kutafuta ufalme wa Mungu wetu sana, sababu matumaini yetu ni ndani ya Yesu Kristo tu. Wale ambao hawatakuwa ndani ya Yesu hawataweza kupata mahali pa kujificha wakati wa kulipiza kisasi kwa wale ambao walifanya shingo zao ngumu wasisikilize neno la Mungu. Ndiyo maana waraka wa Petro wa pili sura 1 mstari wake wa 11 inasema hivi: maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tutapata bahati, neema ya kuingia katika ufalme wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana inabidi kwa kweli haya matumaini tunayo, tunajua kwamba Yesu atakaporudi atakuja ni kunyakua kanisa lake. Wewe utakuwa katika upande gani? Utakuwa kwa wale ambao watalia na kuomboleza? Kwa kweli ambao watafungwa miguu na mikono watupwe katika ziwa la moto. Ingelikuwa heri kwako usikilize ukweli, utafuta ufalme wa Mungu na uweze kuwa pamoja na wale ambao wana matumaini ya kupata uzima wa milele. Ndiyo maana kitabu cha Yohana sura 14 mstari wa kwanza Yesu anasema, munamwamini Mungu, muniamini na mimi. Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Yasingelikuwepo ningeliwaambia kwamba naenda kuwaandalia, lakini nitarudi nanyi kuwapeleka mahali nitakapokaa, nanyi mukae hapo. Ndugu zangu, sikiliza ukweli. Hii dunia inapita na mambo yake, yawe mazuri, yawe kula na kunywa, kuoa na kuolewa, kujenga magorofa, hata uwe na ndege, gari la mabawa kuruka angani, yote ni ya dunia hii. Bahali ambako kunahitajika tu ni tuweke matumaini yetu ni huko mbinguni ambako Yesu alipo, Bwana na Mwokozi wetu. Mungu akusaidie kuweza kutafuta ufalme wake kwa nyakati hizi, kusudi ujitayarishe kurudi kwa Yesu, na atakapopiga parapanda upate nafasi katika ufalme wa Mungu wetu, na kuombea hivi katika jina la Yesu.